Mtazamaji, tuwe radhi kutokana na tatizo hilo, tutakuwa tunaelezwa tu zaidi na Zainab kuhusiana na yapi atakuwa anaendelea huko mtazamaji. Naam, sasa kwenye habari ambayo ni nzuri sana hapa, kuanzia leo hadi Jumapili kikosi cha NTV yani Jumamosi kitakuwa kimekita kambi katika kaunti ya Lamu kwa jarida la Amu. Mhariri wetu wa Kiswahili Lofty Matambo akiwa na mkuu wa habari hapa NTV Dan Mwangi wanaongoza kikosi hicho. Na mtuvuke sasa hadi kwenye kaunti ya Lamu.
Ni Nur. Kwa hakika mtazamaji, sherehe na tamasha za mwaka huu hapa kaunti ya Lamu zimeng'oa nanga, na hivi sasa nyuma yangu unavyoona kwamba majahazi tayari wanajiandaa ili kuweza kuwatumbuiza tu baadhi ya watu ambao watakofika hapa. Kutakuwa na maonyesho mbalimbali mtazamaji, ili kuweza kuzamia kikamilifu na kuweza kufahamisha nchi nzima pamoja na hata wale wageni kutoka mataifa mengine ambao watakaofika hapa kuweza kushuhudia yale ambayo yatajiri katika kisiwa hichi cha Amu. Naarifiwa kwamba tayari Gavana Issa Timamy yuko hapa pamoja na viongozi kutoka maeneo mengine. Vile vile kuna taasisi mbalimbali za serikali zimeweza kufika hapa, na pia niko na wenzangu ambao tumeweza kukita kambi katika kisiwa hichi kikiongozwa na mkuu wa kitengo Lofty Matambo. Namuona hapa pia Lydia Mkamburi ambaye ni yeye ameweza kutuleta hapa, wenzangu pia Martin Mwaura na vile vile Bill Otieno wako pembeni tu pia mtazamaji, ili kuweza kukuonyesha yale ambayo yanaendelea huko. Pengine Lofty, umeweza kufika hapa Amu, je, pengine ni kipi ambacho umekiona na kimekufurahisha?
Asante sana Kevin. Nafikiria kutoka asubuhi tayari nimefurahia sana, manake nimeona vijana wachanga wadogo ambao kwa kweli ni papa wale vijana. Wale vijana ni nyangumi, manake wamezaliwa majini na tayari kama umeshuhudia Kevin, tumeona mashindano ya kwanza yale mashindano mseto ambao ni mbio 3 kwa 1, unakimbia, waingia majini, waogelea, waendesha mashua, tena baadaye unakimbia kwa punda na unakata utepe, unatokezea ushindi. Kwa hivyo tumeshuhudia kijana wa umri wa miaka 25 Kibadhi ambaye amekuwa mshindi na anafahamishwa kwamba kuna kitita cha shilingi 100,000 pesa taslim za Kenya katika uchumi huu mgumu. Atafurahia sana yule kijana, huenda akawa ndiye mshindi wa zile fedha na baadaye mbio zingine zitaendelea, lakini kumbuka huyu kijana ndo alishinda mwaka jana. Kwa hivyo ni kama hana mpinzani, hana mshindani, hana mkinzani.
Unajua utakuwa ni mchuano wa kufaana
Ulikuwa ni mchuano wa kukata na shoka, nimeshuhudia nikafurahia. Kuna mmoja ambaye nimemhoji nambari 4 karibu Azirai, lakini baadaye akafufuka, natarajia kumuona tena kwenye mashindano mengine.
na mashindano pengine kama ya jahazi, mashindano ambayo yanatambua ama yanatambulisha tamaduni za wapwani hasa Waswahili katika kaunti hii ya Lamu.
Na nafikiri kama unavyofahamu kwamba kisiwa hiki cha Lamu tumezungumza awali, tukasema na gavana ambaye baadaye atakuwa nasi kwenye mahojiano mapana na mawaziri, ni kwamba hii ni tamasha moja kati ya 6 ambazo zinafanyika katika kaunti ya Lamu, na kivutio kikubwa cha watalii Lamu ni hizi tamasha. Kwa hivyo mojawapo ya tamaduni ni kama kutumia majahazi, ngalawa, maboti, madau na kuishi majini, maana ndio maisha yao, kuvua na kuwafurahisha wanaokuja hapa kutalii kaunti hii ya Lamu.
Chakula umepata?
Chakula kweli nimekula, manake kuna vyakula mbalimbali, ni mojawapo ya maonyesho ambayo yatafanyika, si matobosha, si kaimati, si mitai na kadhalika. Tende ukifika hapa ndo kwao.
Samaki wa kupaka?
Jamani sikwambii hata kuku pia ambaye wamvuta kwa mrija. Ehe.
Sasa sijui Lydia ana lipi la kusema?
Lydia, labda utuambie.
Mimi ningesema nishafika Lamu County 005 ndani ya kisiwani Amu tayari kwa the Lamu Cultural Festival. So ningependa kuambia kila mtu a stick to NTV, ajionee matamu, vyakula na kila kitu.
Aha. Safi kabisa. Jamani mtazamaji, jioni saa 1 nitakuwa pamoja na Dan Mwangi saa 3 kuletea mubashara taarifa zote, lakini kwa sasa Martin Mwaura yuko upande wa pili pia kuangalia maandalizi kule ya maonyesho yanafanyika namna gani. Kwako Mwaura.
Hapa tu katika kaunti hii ya Lamu, mnasema Lamu tamu. Niko hapa katika uwanja wa Mkunguni ambapo mambo yote huwa yanatamatikia hapa. Watu wakimaliza mambo ya kwao huwa wanakuja hapa kupiga densi na kuona mambo mengi ya kuwafurahisha. Na kama ulivyosema kweli, leo pia tumeweza kuchangamkia na tumekuwa ndio siku yetu ya kwanza hapa katika kaunti hii, na tumeweza tu kutafuta mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika hii siku ya kwanza. Na ungeona watu ni wengi, watu kupita pita, ndio hata unavyomuona punda hapa amebeba mzigo na amebeba mwenyeji. Hapo tu wako kwenye shughuli zao. Na Lamu tuko hapa, tumekita kambi siku tatu, tumekuja hapa kupatia watazamaji wetu mambo ambayo yanaendelea kutoka utamaduni, kutoka utamaduni, vyakula na pia mambo matamu ambayo yanafanyika hapa. Kutoka pande yangu, wacha nikurudishie Bill Otieno, kwako kukoje?
Naam, shukran kabisa. Imekuwa ni sherehe ya kufana na hapa ni furaha na bashasha kutoka kwa wakazi wa hapa Lamu. Vile vile sherehe hii tumeweza kushuhudia wageni tofauti tofauti wakiwemo wachuuzi na hata wakazi wa hapa eneo la Lamu. Nitakuwa nikizungumza tu na baadhi ya wachuuzi hapa katika kaunti hii ya Lamu. Nitakuwa nikizungumza na mzee huyu hapa aweze kutuelezea labda ni nini ambayo wafanya kwa sasa na ina manufaa gani hapa katika tamasha hili la Lamu Festival. Labda kwa majina unaitwa nani? Karibu katika NTV Adhuhuri.
Mimi naitwa Hassan Ali, nikiwa mzaliwa wa Lamu.
Hebu nielezee hizi vitu ambao unazitengeneza hapa. Tunaona vinyago, tunaona boti, labda ina umuhimu gani katika sherehe hizi za Lamu Culture?
Hizi ni boti ambazo kwa yani zilikuwa zikifanya kazi kwa muda wa zamani. Sasa sisi tunaunda boti mfano wa zile mfano wa zamani ili kuweka kwa meza kuonyesha show, ambao kwa yani hizi ndio zilikuwa zikichukua bidhaa kutoka Pate. Hizi asili yake ni Pate.
Boti hii ndogo sana haiwezi kaa kwa maji, labda matumizi yake ni yapi?
Hii matumizi yake ni show, kuweka kwa nyumba, kuonesha ule utamaduni.
Naam, shukran kabisa. Labda mpiga picha wangu Wamboi kama anaweza onyesha hapa, tunaona aina tofauti ya neti ambaye labda dakika moja tu kama utanipa, labda utuelezee ni yapi ambayo mnapitia. Neti hii bado inatumika ama pia ni ya kuonyesha tu?
Hii ni ile neti ambao sisi wazee wetu, ambayo utamaduni ambayo inashonwa na mkono, ile ya mashini. Wazee wakitumia hii zamani, kwa hakuna mambo mashini, na kwa hiyo ndio culture tumehifadhi kwa wazee wakishona na mkono, alafu wakitumia shaki na kula aina samaki ambayo ndani ya deep sea wakivulia Lamu kwa mcheko kama huu. Kisha baadaye akaja mambo Korea na Wachina kushona kwa mashini, lakini halisi tukushona kwa mkono.
Naam, ni hayo tu kwa sasa. Unaona mengi ambayo yanaendelea hapa katika kaunti ya Lamu, kisiwa hiki cha Lamu. Tutakuwa tunakujumuishia taarifa hizi ikiwemo umuhimu wa utamaduni huu na vile vile sherehe hizi katika taarifa zetu za NTV jioni na vile vile mwendo wa saa 3. Kwako studio.